Sisi kwa serikali ya Kenya Kwanza tunataka tuwe taifa that will honor its obligations. We must be a nation that honors its obligations. Ukikopa unalipa. And we want also to create a citizenry, citizens who also honor their obligations. When citizens are disciplined and they honor their obligations, then the country is going to be disciplined and it will honor its obligations. We must start with ourselves. Na hapo ndio mimi nasimama hapa nikisema kugende hala, kugumirane mikono. Mumbula kabisa, mumbula. Na nataka muambie wale ambao walikuwa na wasiwasi ati labda kwa sababu walionekana wakisema mambo mabaya kuhusu Mudavadi ama mambo mabaya kuhusu Ottichilo ama mambo mabaya kuhusu Kagesi, mimi nawaambia mubabole ndi kunyi sukubeye bandu burutima dawe, kube tayari kusamihane, kugumira mikono kuzimbiri. We don't want anybody to be left behind. Simuliona hata Atwoli ambaye alikuwa anazungumza mambo ya hatari, simuliona tukishikana na Atwoli? Sasa wewe niambie, wewe ulizungumza kushinda Atwoli? Si wako namna hiyo? Si kuna wengine walizungumza yale mazito mazito, lakini tukasema kwamba sisi tunataka tulete watu wote wapi? Because there's no time left. There's no time. Kwa hivyo wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nasema mlango wetu uko wazi, wacha tushikane, tujenge yale ambayo yanakuja na tuachane na yale ambayo ni ya zamani. That is the message that you should take home today. Na hii utamaduni tunataka tuujenge kabisa, na transition yetu iwe sawa. Nuko hamba bugwi, nuko romba burina. Let us make sure we have a relationship that has value to our community, to our people, to our nation. That is the importance of kuhamba bugwi. Nola habundu hagwa dangarare. Kibala chayuma. Umanyi uhamba yobugwi? Nurahandaho? Urahandaho? Ndeba he. Sabe ninzi ndaza hano ne madi kugandigara ne mbola nde ho kuhambane n'abanyabitu bulwagarunduru kuzimbiri. Bwana, kibala kila chayuma. Wewe mumbula. Mumbula. Kukibala chayuma karono kumbola nde kuhenze hande himbura ibeye. Mumbula kabisa. Mumbula. Barana barina bitu nauza sasa. Omanye. You know, the growth of our society is also about the interests of the society. Interests zetu kama watu wa Western ni nini? What do we want? We want jobs for our children. We want business. We want investment. Wawekezaji wakuje hapa, kama wale Ottichilo wanatafuta wa mining na nini, tunataka wakuje. Tunataka agriculture yetu inawiri. Tunataka mabarabara zetu zijengwe. Haya yote ndio interests zetu. Tunataka afya iwe bora kwa watu wetu, mahospitali ziwe sawa. Those are our interests. And when you see an opportunity for the community where you can advance these interests, we should not hesitate, but we now embrace that new direction. And the new direction, as I have told you, is the direction of Kenya Kwanza, where William Ruto, Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula came together nukuhamba ubugwi. Tuhulizane.
Kwa sababu wewe, singetaka kusema haya, lakini ukweli wa mambo si Ruto alishinda watu wakiwa na deep state, wakiwa na system. Na yeye alikuwa nje na sisi tukakuwa nje, tukaleta hiyo earthquake, tukashikana, tukashinda system, tukashinda deep state. Sasa hiyo deep state iko mikononi mwetu, hiyo system iko mikononi mwetu. Sasa nyinyi mnatafuta nini? Si namna hiyo, ukweli usemwe. Yeah? So we must now move forward. We must now move forward. Kwibohole muzinganagani zietu kutange kuhenza wikibara kiziza na kibara karunuki serikali ya kuhama. Si namna hiyo. So we should not deceive ourselves that we go backwards again. We must now move forward. And I want you to move forward with me. I want you to move forward with me. I want you to move forward with us. Kwa sababu wanasema nguvu yetu kwa serikali hii will be as strong as you want it to be. If you want us to be weak in Ruto's government, then you know what that would mean. If you want us to be strong in Ruto's government, then you must stand with us fully in his government. Haiwezi kuwa nusu nusu.